Sisi vijana, number one, tunataka mtu ambaye anakaa kama sisi na ambaye anajali maslahi ya vijana. Na tukiangalia tunaona huyu kiongozi wetu anafaa na anastahili, sababu yeye ni kijana na ako na maono ya vijana katika manifesto zake. Yes, pia amepigania vita vijana sana. You've seen him all over. Especially when the young people said no to the finance bill, he was there to say no. When issues came, he was there to stand with the young people. So number one, the young people who form the majority of our population want a leader that stands with them and resonates with them and cares for their well-being.
Na tumekubaliana leo, jana tulikuwa Runyenjes sub county, tumekuwa pale Mwea, leo tuko Manyatta na bado tuna engage watu wa Mbeere North. Tumekubaliana chama cha DCP lazima kitoe mgombeaji wa tikiti ya governor. Sisi tumekubaliana tutatoa governor, na after engaging ama kukutana na viongozi wetu tumekubaliana mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ndiye atachukua bendera ya DCP na kituo cha ugavana.
Na tumekuwa na msururu wa mikutano tukisikiza ground na tukipanga mobilizers ama wale viongozi ambao watauza chama na kushikilia wale wanagombania kiti wa viti mbalimbali kupitia chama chetu cha DCP. Na imetokea waziwazi ya kwamba wameuliza DCP ishikilie Mheshimiwa Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, apiganie kiti cha governor Embu County 2027. Na sisi kama chama, sababu sisi tunasikiza sauti ya mwananchi ya ground, vile mwananchi anasema, tumesema tuko tayari kuunga mkono Mheshimiwa Gitonga Mukunji kama the incoming governor wa Embu County, sababu yeye mwenyewe amejitolea na kazi yake inaonekana.